Kwa majina naitwa Hussein Shamdas, afisa upimaji mwandamizi wa Wakala wa Nishati Vijijini REA.
Hii hapa. Haya, hii hapa.
REA kama taasisi ya serikali tuko katika maonesho ya madini mjini Geita.
Utakuja nayo yote. Unajua kutunza kila kitu.
Kwa kweli tumeleta bidhaa za nishati safi ya kupikia.
Ngoja nikupe risiti. Wanaojua wananirahisishia hapa hii jam ni ile kuwaelekeza watu.
Mwitikio tulioukuta unaridhisha. Wananchi wanafika mapema kabisa katika banda la Wakala wa Nishati Vijijini.
Kwa hiyo bora tu niwatoe.
Kuna wengine kwa maelezo yao wanasema wamelala hapa, kuna wengine wanafika asubuhi alfajiri kuanzia saa 10, na kila siku tunauza sio chini ya majiko 400 au mpaka 300. Kwa nini inatokea hivyo? Kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr.
Ni afisa wa maelekezo.
Samia Suluhu Hassan imeshawalipia wananchi nusu ya bei.
Shikilia kitu. Hawa wanaojua mimi niwatoe ili nipunguze jam.
Kwa hiyo mwananchi anachotakiwa ni kulipa shilingi 17,500.
Wewe unajua kutumia kila kitu.
Mwitikio wao ni mkubwa sana. Nafikiri ile azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2024 80% ya Watanzania wote wao wanatumia nishati safi ya kupikia itakuwa imefikiwa. Kama tunavyoelewa, nishati chafu na chafuzi inaleta madhara makubwa. Kwanza sio kwenye kiafya tu, inasababisha watu wapate magonjwa ya kupumua, na vile vile kwenye upande wa mazingira, kuni zinakatwa, misitu inaharibika. Lakini kwa kutumia nishati safi tuna hakika kwamba nchi yetu itakuwa salama na safi. Si hivyo tu, mbali na nishati ya kupikia kwa maana ya majiko ambayo yameshawekewa ruzuku ya shilingi 17,500, pia tuna majiko yanaitwa induction cooker. Yanatumia umeme kidogo sana, wana unit moja kwa muda wa saa nzima. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata kama utatumia nishati ya umeme hautumii kwa gharama kubwa zaidi. Licha hivyo, pia tuna majiko banifu. Vile vile yanatumia mkaa kidogo, lakini yana efficiency, yani ufanisi mkubwa. Kwa hiyo unatumia mkaa kidogo kwa nishati kubwa zaidi.
Kwanza unapofika nyumbani na unahitaji kutumia gesi, sawa? Hakikisha kwanza kiberiti, hakikisha kiberiti kiwepo pamoja na njiti za kiberiti. Ndio kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ujihakikishie kwa ajili ya usalama, sawa eh? Na hapo unachotakiwa kufanya kwenye mtungi wako huu, sawa? Unapo uwashe kwanza kiberiti, tunashauri washa kwanza njiti ya kiberiti, alafu ndio ufungue gesi. Usifungue kwanza alafu ndio uwashe, kwa sababu unaweza ukafungua ukachukua kiberiti ukakuta hakina njiti, ukasahau, ukakimbia kwenda kutafuta nini njiti za kiberiti, wakati huku gesi umeacha inafanyaje, inatoka. Ukirudi wewe utafika tu utawasha. Sasa ile gesi, kumbuka pale hiyo sehemu ndani unaweza ukakuta imejaa, kiusalama sio vizuri. Kwa hiyo unaweza ukawasha ukakuta ile gesi tayari imeshasambaa ile maeneo ikasababisha mlipuko.